Akiongozana na mkewe Mama Salma Kikwete, waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Fenella Mukangara na viongozi wengine, ambapo alikata utepe na kukagua uwanja huu. Watu mbalimbali wamefurika katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi ulioko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kushuhudia uzinduzi wa uwanja huu na ujenzi wa uwanja mkubwa wa michezo unaoendelea mahali hapa. Kisha Rais Kikwete akatembelea maeneo ya klabu hiyo ikiwa ni pamoja na gym,
Unajua mazoezi? Ndio. Basi mazuri. Sasa naona watu. Sasa mmekuwa wengi mno mpaka hata hatuone.
na kisha akapokea historia fupi ya timu ya Azam na uwanja huu kwa ujumla kutoka kwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Azam Abubakar Bakhresa.
Mimi nilipendekeza kuwa timu hizi tatu zichanganywe na kuunda timu moja ambayo itajulikana kama Azam Football Club na kuingia kwenye mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam katika ligi daraja la tatu. Hii ilikuwa mwaka wa 2004. Timu hii ilipanda daraja hadi kufikia daraja la pili mwaka 2005 na la kwanza mwaka 2006 na kubaki hapo kwa miaka miwili kabla ya kuingia ligi kuu tarehe 21 Julai 2008.
Ukafika wasaa wa Rais Kikwete kuzungumza na wananchi na wapenda michezo, ambapo ameipongeza kampuni ya Azam inayomiliki klabu ya Azam FC kwa hatua iliyofikia.
Azam sasa ni timu kigogo. Azam sasa ni timu inayoogopewa na jamaa ambao siku zote walijifanya wao ndio wakubwa kwenye mpira hapa nchini. Kila mmoja siku ikiwa na mechi na Azam yuko hoi bin taabani. Kwa hiyo hongereni sana kwa hatua hiyo mliofikia. Mmefanikiwa kuvunja ukiritimba wa Simba na Yanga, na nyinyi wenyewe sasa mmekuwa ni timu kubwa. Haijulikani kati ya nyinyi na wao ipi ni kubwa sasa hivi. Wanaweza kuwa na umaarufu tu wa wanachama wengi, lakini sina hakika sana kwenye mpira sasa hivi mkubwa zaidi ni nani. Hiyo itaonekana kwenye viwanja vya michezo.
Lakini akatoa angalizo.
Nazungumzia kiufundi ya mpira, sio kamati ya ufundi. Badala ya kuwekeza kwenye ufundi, mnawekeza kwenye kamati ya ufundi. Mwishoni mnawekeza kwenye kuwahonga magolikipa na mabeki na maforward, au wengine wasifunge au wengine wawaachie. Hali sio maendeleo ya mpira. Mpira unadumaa. Mnashinda, lakini mnashinda kwa maarifa sio.
Katika shughuli hiyo pia Rais Kikwete alikabidhiwa zawadi ya jezi nambari 4 kutoka kwa kampuni na kisha akapata fursa ya kushuhudia mechi kati ya timu ya Azam chini ya umri wa miaka 17 na Azam FC. Philip Cyprian, TBC, Dar es Salaam.
Asante sana Philip Cyprian. Na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji amemteua Ridhiwani Kikwete kusimamia kamati ndogo ya maendeleo ya klabu hiyo. Mwenyekiti huyo Yusuf Manji na mwenyekiti wa kamati hiyo Ridhiwani Kikwete kwa nyakati tofauti wamesema kamati hiyo itaanza kazi yake ya kwanza katika uendelezaji wa jengo la Mafia ili iweze kuongeza kipato katika klabu ya Yanga.
Mimi napenda mtu ukimpa kazi umpe uhuru ya kufanya kazi. So hatujampendekeza hata mjumbe mmoja, tumempa uhuru yote ya kuchagua kamati yake ili apate matokeo ambayo sisi wote tunategemea.
Na inaanza haraka iwezekanavyo.
Akaanza leo na usisahau kwenye maoni yetu kwenye drive, kwenye kuendesha gari driver huwezi kuwa watu wawili. Sasa kwenye mradi
Hivi mbele yetu ni kwanza ni kutengeneza timu ya watu ambao tutashiriki pamoja kama kamati ili kuweza kushauriana, maana yako mambo yanayohusu jinsi gani huu mchakato mzima utakuwa, lakini pia katika timu hii ni kupanga pia, je, ule ujenzi wetu tuanze lini, lakini yapi mambo ya msingi ya kufuatwa kabla ujenzi haujaanza, lakini nini baada ya ujenzi, lakini pia huko utaratibu wa kutengeneza dudu rejea.
Na hii ni sehemu ya jengo la Mafia kama ilivyoonekana hapa katika picha.
Naam, tuzo za mwanamke mwenye mafanikio nchini zinatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Zimegawanyika katika vipengele 11 huku zikiwemo za wanawake waliofanya vyema katika kazi za sanaa, utamaduni na katika michezo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, rais wa tuzo hizo Irene Kiwia pamoja na mratibu wa tuzo hiyo Sadaka Gandhi wamezungumzia tuzo hizo.
Ukiangalia nominations ambazo tumekuwa tunazipata, tumekuwa tunapata nomination kuanzia watu ambao wako kwenye mambo ya sculpturing, ile uchongaji, kuna sanaa waimbaji, kuna sanaa mitindo, kuna sanaa, yani iko as broad as jinsi ambavyo sanaa inajulikanika.
Yoyote ambaye amefanya kitu ambacho kimebadilisha nafasi au mtazamo wa Mtanzania, sisi kwetu ni mshindi. Kwa hiyo tusione aibu, tusikae nyuma, kwa sababu tunasema usisubiri mpaka ufe, siku umekufa ndio unapewa sifa zako.
Tuzo hizo zilianza kutolewa mwaka 2009 ambapo katika sherehe hizo za tuzo watu maarufu mbalimbali hapa nchini katika sekta tofauti waliweza kushinda.